Na Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukaona wokovu wa Bwana na ukauone wema wake katikati ya nchi ya walio hai. Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu amekuandalia wema wake na amekuandalia baraka zake. Anasema wale wanaomcha, wale wanaomkimbilia hata waachilia. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mazuri Mungu amekuandalia asubuhi ya leo na mchana wa leo katika nyumba lake.
Amen. Amen.
Na anasema hakika mahali pale hata kupunguza hata kuachilia.
Amen.
Na hata nyamaza mpaka haki yako ikapata kupatikana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anawahakikishia kana kwamba hata nyamaza mpaka mahali pale haki yako ikapata kupatikana.
Amen. Amen.
Majibu ya maombi yako yakapata kuonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapata kutenda mema katika maishani mwako.
Amen.
Maanake yeye anafurahia wakati wanaomtafuta kwa haki na kweli wanakaa maisha mazuri.
Ndio. Amen.
Mungu afurahia wakati watu wake wanahangaika.
Amen.
Ama wakati mahali pale wanasumbuka na kuteseka na kuonewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anafurahia wakati watu wake wanakaa kwa amani.
Amen.
Wakati wanapokaa kwa upendo.
Amen.
Wakati wanapokaa mahali pale wakimshukuru na kumtukuza usiku na mchana.
Amen.
Wakiwa mahali pale wakitangaza matendo yake makuu na maajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So siku ya leo mahali pale fungua moyo wako na ukapata kuachilia moyo wako, Bwana akapata kusema katika maishani mwako.
Amen.
Na wakati Mungu anapoenda kunena katika maisha yako, maisha yako haitabaki kuwa kawaida tena.
Amen. Amen. Amen.
Maisha yako itaenda kubarikiwa na itaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yeye ndiye alianzilisha maisha yako na akaanzilisha kazi njema ndani yako.
Amen.
Na iwe mahali pale yeye ndiye akuja kulikamilisha mpaka dakika ya mwisho.
Amen.
Yeye ni mwaminifu na yeye ni mwenye nguvu. Yeye ni mwenye uwezo na mwenye mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ile aliyoanzilisha ndani yako anasema hatashindwa nayo, ataikamilisha mpaka dakika ya mwisho, ili utukufu wake ukapate kuonekana.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili mahali pale mamlaka na nguvu zake zikapate kuonekana, ukuu wake na ushindi wake upate kuonekana.
Amen. Amen.
Maanake mbingu ni zake na dunia ni zake, bahari ni kazi ya mikono yake.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na vyote vinavyokaa kule baharini na hata kule nchi kavu, kule porini na kule angani, hata kule mbinguni na katika nchi.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yote ni kazi ya mikono yake na yote inaachilia utukufu wake.
Ndio.
Kwa hiyo anasema hakuna jambo ngumu iliyo kwake, yote inawezekana kwake, manake kwa neno moja alitamka na dunia ikafanyika.
Amen. Ndio. Yes.
Neno moja alitamka na mimea mahali pale ikaonekana.
Ndio.
Alitamka neno na dunia mahali pale ikaumbwa yote.
Ndio.
Haleluya. Na misingi ya dunia ikathibitishwa juu ya bahari, na mahali pale ikasimama na ikaimarika.
Amen. Ndio.
Kwa hivyo yeye ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka.
Yes. Ndio.
Anapotamka na kunena katika anga yako, mambo makubwa yanatendeka na makuu na maajabu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Unapoenda kuomba siku katika ibada ya siku ya leo, Mungu anapoenda kunena katika anga yako, ile milima inaenda kuanguka.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kilichokuwa mahali pale kinakuzuia usije ukaona utukufu wa Mungu, ama usipokee baraka zako, kinaenda kuporomoka na kuanguka, ili ukapata kubaki ukiwa huru kumtukuza Bwana, ili ukapata kubaki ukiwa huru kutangaza matendo ya Bwana, ukapata kubaki ukiwa huru mahali pale kuimba sifa za Bwana, ukapata kubaki ukiwa huru mahali pale ukapata kunena makuu yake.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake ni Mungu aliye mkuu na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Katika Zaburi 37 kuanzia mstari wa 22 na 25 mahali pale na 29, na urudi tena mahali pale katika hicho kitabu cha Zaburi ya 32 na mstari wa 7 na wa 8. Haleluya.
Amen.
Mistari mahali pale mitano peke yake, na itakuwa ni ya baraka sana katika maisha yako siku ya leo. Your life will never be the same again. Maanake ni Mungu Mwenyezi na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Zaburi 37.
Kuanzia mstari wa 22.
Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, na waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, na yaipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake ubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema, na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena,
Mahali pale enda 34.
wewe umngojee Bwana, wewe mngoje Bwana, ushike njia yake, naye atakutukuza urithi wake, wasio uirithi nchi.
Urithi nchi.
Naye atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona.
Amen. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maandiko yanasema ni kwa kuwa Mungu atawawezesha. Haleluya. Wale aliowabariki, wale aliowachagua. Haleluya.
Amen.
Wale aliowakomboa katika dhambi.
Ndio.
Wale Mungu mahali pale aliwachagua. Maanake nilikwambia wengi wameitwa kwa Bwana lakini waliochaguliwa ni wachache.
Amen.
Haleluya. Wengi wanasema Yesu Yesu, lakini sio wote wataenda katika ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Maanake wanamsifu kwa vinywa vyao, lakini mioyoni mwao mahali pale wako mbali na yeye.
Ndio. Yes.
Matendo yao yako mbali na Mungu wao.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wanasema ni Yesu lakini wako wachawi.
Ndio.
Wanasema Yesu lakini wanatenda dhambi.
Ndio.
Wanasema ni Yesu lakini mahali pale wako na mioyo migumu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa akasema wale waliochaguliwa na Bwana, wale mahali pale Mungu aliwapenda, wale mahali pale aliwateua, wale aliwapaka mafuta.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Waso pesi.
Amen.
Maandiko yanasema atawapa uwezo wa kurithi nchi, atawapa uwezo wa kurithi baraka zake, atawapa uwezo wa kurithi wokovu wake, atawapa uwezo wa kurithi uponyaji wake, atawapa uwezo mahali pale wa kurithi kibali chake, ili wakapate kuwa na uwezo wa kunawiri na kuendelea, wakapate kuwa na uwezo wa kunawiri kila kona zote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na anasema mahali pale wale asiowapenda ataenda kuangamiza, wale watendao maovu wanaotenda dhambi hawatakuwa na uwezo wa kurithi baraka zake.
Ndio. Yes. Ndio.
Wasapewe sifa.
Amen.
Lakini mahali pale ataenda kuangamiza katika urithi wa wenye haki, ili wenye haki mahali pale wakapata urithi baraka zao.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka tukiomba siku ya leo mahali pale, manake Mungu amekupenda, manake Mungu amekuchagua katika ibada ya siku ya leo, akakupe uwezo wa kurithi katika baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akupe uwezo wa kurithi katika uponyaji wake.
Yes.
Mungu akupe uwezo mahali pale ukapate kurithi katika wokovu wake, ukapate kurithi katika mema yake.
Ndio. Yes.
Mungu akupe uwezo ukapate kurithi katika utukufu wake.
Ndio.
Mungu akupe uwezo ukapate kurithi katika nyumba lake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapate kurithi baraka za kudumu milele na milele, na akapate kuondolea wasio haki wenye mahali pale walikuwa kikwazo katika maisha yako, wenye mahali pale walikuwa na mazoezi ukana wokovu wa Bwana, waliokuwa wanafanya mahali pale wasio kabarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu mahali pale akapata kuondoa mbele yako, ili ukapate kuwa na uwezo wa kurithi katika baraka zako, ukapate kuwa na uwezo wa kurithi katika amani yako.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema yeye ni Mungu na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Maanake anasema nazo hatua za Bwana ama hatua za mtu mwema Mungu ataziimarisha. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Bwana anaipenda njia ya wenye haki, ndiposa mahali pale akapate kuwaongoza na akapate kuwalinda.
Ndio. Yes.
Mungu anasema ataenda kuziangazia hatua zako ili ukapate kufaulu na ukapate kufanikiwa.
Ndio. Yes.
Wakati Mungu anapoenda kuangaza katika hatua zako, wakati Mungu mahali pale anapozitazama hatua zako ili akapate kuziimarisha mahali pale, Mungu atakuepushanisha na maovu, Mungu atakutenganisha na laana, Mungu atakutenganisha na dhambi, Mungu atakutenganisha na magonjwa, Mungu atakutenganisha na kifo na mauti, ili akapate kuimarisha njia zako na ukapate kusimama na ukapate kunawiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Kumbuka Yeremia akasema, wanaomtegemea Bwana ni kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Ule mti mahali pale majani yake ni mabichi kila wakati, na ule mti mahali pale haukosi matunda hata wakati wa hiari.
Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo wanavyofananishwa na wale wanaomtegemea Bwana.
Ndio.
Mungu mahali pale hata waacha wakapata kukauka, wala mahali pale wakapata kunyaukiwa, wala mahali pale wakapata kukosa matunda, wala wakapata kukosa baraka zao.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Maanake atakuwa mahali pale akapata kuwabariki, ili akapata kuwaridhisha katika mema yake, akapata kuwaridhisha katika uzima wake.
Ndio. Amen. Amen.
Yesu akapata kuwaridhisha katika huduma yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ni pale ataziongoza hatua za mwenye haki, ili akapata kumuingiza katika baraka zake, ili akamuingiza katika uponyaji wake.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwenye haki mahali pale asije akajikwaa, mwenye haki mahali pale asije akanaswa na mitego ya maadui, mwenye haki mahali pale asije akanaswa na magonjwa, asije mahali pale akanaswa katika laana, asije mahali pale akanaswa katika tauni, asije mahali pale akanaswa katika umasikini.
Amen. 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 Amen.
Mungu anasema ataziongoza hatua zake ili akapate kupokea baraka zake, ili akapate kupokea uzima wake.
Amen. Amen. Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo, Mungu akaanza kuongoza hatua zako, Mungu akaanza kutembea na wewe, Mungu akaanza kutangulia katika maishani mwako.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Maanake wakati Mungu anapoenda kutangulia, maisha yako yanaenda kufanikiwa.
Ndio. Amen.
Utaanza kuunganika na baraka zako, utaanza kuunganika na uzima wako, unaanza kuunganika na kufaulu kwako, utaanza kuunganika na ushindi wa Bwana, na maisha yako mahali pale haitakuwa ukiwa tena, itaenda kuwa ni maisha ya baraka.
Amen. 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 Amen.
Au sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema itaenda kuwa ni maisha ya baraka.
Amen.
Wakati Mungu atakapoenda kuanza kuanguka kwa kuangaza katika hatua zako.
Ndio.
Anapoanza kukuendesha mahali pale.
Yes.
Lakini anasema nao wasio haki, wale wasiotenda haki watendao maovu, wataenda kuanguka na kusambaratika mbele za Bwana.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mbele yako mahali pale utaenda kuona wakianguka, utaenda kuona wakijikwaa mahali pale.
Ndio. Yes.
Maanake hatua zao zinaongozwa na dunia, hatua zao mahali pale zinaongozwa na watu wa dunia, hatua zao mahali pale zinaongozwa na roho ya dunia.
Ndio. Yes. Ndio.
Naye Bwana mahali pale atawaacha ili wakapate kuanguka na wakapate kusambaratika mbele yako.
Yes. Amen.
Lakini wewe mahali pale Mungu atakuinua, Mungu mahali pale atakuimarisha ili ukapate kusimama na ukapate kunawiri, ili ukapate kusimama na ukapate kutangaza matendo ya Bwana, ukapate kuinuka na ukapate kuangaza na ukapate kumulika, maanake Jehova atathibitisha hatua zako.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Daudi anasema mahali pale, not Daudi, Yeremia anasema wenye haki mahali pale walimngoja Bwana, naye Bwana akawatia nguvu mpya.
Ndio.
Mungu mahali pale akawapa anga jipya.
Yes.
Mungu mahali pale akawainua, hakuwacha wakapata kuanguka.
Ndio. Yes.
Licha ya kwamba mahali pale wazee walianguka na vijana wakazimia katika safari, lakini wote waliomngoja Bwana, Bwana aliwaimarisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu mahali pale aliwainua.
Ndio.
Mungu mahali pale aliwaongezea nguvu.
Yes.
Mungu mahali pale aliwaongezea mamlaka.
Ndio.
Mungu mahali pale aliwaongezea baraka zake, wakawa na uwezo wa kusimama na kuinuka, wakawa na uwezo wa kusimama na kunawiri, wakawa na uwezo wa kusimama na kumiliki katika baraka zao, katika urithi wao, maanake walimtegemea Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maanake anasema walimtegemea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wakati unaomtegemea Mungu, Mungu hatakuacha ukapate kuaibika.
Yes.
Nasema Isaya 40 mstari wa 29 mahali pale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaomtegemea Mungu atakupa nguvu mpya.
Ndio.
Mungu atakupea mawazo mapya.
Yes.
Mungu atakupea mahali pale hekima mpya. Mungu atakupea mahali pale uwezo mpya, ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza, ili ukainuka na ukapate kuendelea, ili ukapate kuinuka na ukapate kupanuka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati wenye dhambi mahali pale wanaanguka na kujikwaa, wakati mahali pale watenda maovu na wanasambaratika chini, wakati mahali pale wanakufa mahali pale mbele yako, Mungu mahali pale atakutia nguvu ukapate kuinuka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake unamtegemea na kumwabudu, maanake unamuomba kwa haki na kweli.
Yes.
Yeye anasema hata kuacha kwa mikono ya maadui wakapata kutesa maisha yako, ama wakapata kutesa mwili wako, ama wakapata kutesa nyumba lako.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mungu atakuwa pale akapata kukuokoa. Mungu atakuwa pale akapata kukomboa.
Amen.
Mungu atakuwa pale akupiganie.
Amen.
Mungu atakuwa pale pale akusaidie.
Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akuendeshe.
Amen. Amen.
Mungu atakuwa pale akapata kuinua maisha yako ili ukapate kuona utukufu wake na ukapate kutangaza matendo yake makubwa.
Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Yeye anasema nawapa nguvu wale wanaozimia na anaongezea uwezo wale wasio na uwezo.
Ndio. Ndio.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Yes.
wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa
na vijana wazee wataanguka, bali wote wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Hao ni wale wanaomngoja Bwana, wale Mungu anaimarisha hatua zao, wale Mungu mahali pale anawaendesha.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Mungu atawacha wakapate kuzimia wala wakapate kuchoka.
Amen. Ndio.
Na ndiposa Daudi akasema mahali pale mchana ukopesha na usiku mahali pale anaweka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika akiba yake, maanake alikuwa ni kijana akawa ni mzee, lakini hakuona Mwenyezi Mungu ameacha mwenye haki akapata kuhangaika na akapata kutaabika, wala hakuona watoto wake mahali pale wakiomba mikate.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Maanake Mungu alikuwa pale akawafadhili, Mungu alikuwa pale akawasaidia, Mungu alikuwa mahali pale akawatendea mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Mungu hakuacha akapata kuteswa na magonjwa.
Amen.
Mungu hakuacha akapata kuteswa na masikini.
Amen.
Hakuacha akapata kuteswa na maadui.
Amen.
Mungu hakuacha akapata kuteswa na tauni.
Yes.
Maanake alikuwa pale akawaokoa. Mungu alikuwa pale akawainua.
Amen.
Mungu alikuwa mahali pale akawabariki.
Amen.
Mungu alikuwa mahali pale na akawatetea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Na ndiposa katika hiyo Zaburi 34 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya na yale yote.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya na yale yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Licha ya kwamba mahali pale kutakuwa na vita na vitisho, Mungu atakuwa mahali pale ili akuokoe.
Ndio.
Mungu atakuwa mahali pale ili akuinue.
Yes.
Mungu atakuwa mahali pale ili akapate kukubariki.
Ndio. Yes.
Mungu atakuwa mahali pale akuangazia kwa macho yake, akuangazie kwa uso wake, ili akapate kuokoa na maovu.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akuokoe na dhambi. Mungu akuokoe na laana.
Yes. Ndio.
Mungu akuokoe na magonjwa.
Yes.
Magonjwa mahali pale haitakumaliza.
Ndio.
Laana mahali pale haitakumaliza.
Yes.
Umaskini mahali pale haitakumaliza.
Ndio.
Mungu atakuwa mahali pale akukomboe. Mungu atakuwa mahali pale akuinue.
Amen. Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akutetee. Mungu atakuwa mahali pale akusaidie.
Amen. Amen.
Mungu atakuwa pale akuongoze.
Amen.
Mungu atakuwa pale akulinde.
Amen.
Watakutegea mitego lakini haitakunaza.
Amen.
Watatia nyavu mahali pale hazitakunaza.
Amen.
Maanake Jehova atakuwa mbele yako ili akapata kutegua ile nyavu na akapata ile mitego na ukapate kusafiri ukiwa salama.
Amen. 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 Amen.
Na ukapate kutangaza matendo yake Mwenyezi Mungu, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Inasema nini?
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya na yale yote.
lakini Bwana humponya na hayo yote.
Yule ni yule mtu anayemtegemea Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mtu mahali pale anayemtumania Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mungu anasema atampa na mamlaka na uwezo wa kurithi katika baraka zake.
Amen.
Mateso ya dunia haitamtesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Magonjwa mahali pale haitamwangusha.
Yes.
Laana mahali pale hazitamwangusha.
Ndio.
Mungu atakuwa pale akamuokoe. Mungu atakuwa mahali pale akamfungue.
Amen.
Mungu atakuwa pale akamtetee.
Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akapata kuinua maisha yake, ili akapata kuimarika na akapata kusonga na mbele, na akapata kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Huhifadhi mifupa yake yote,
Yeye anahifadhi mifupa yake yote, au kuvunjika hata mmoja.
haukuvunjika hata mmoja. Uovu utamuua si haki,
Uovu utawaua wasio haki,
na wamchukiao mwenye haki watahukumiwa.
nao wanaochukia mwenye haki Mungu mwenyewe atawahukumu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa Mungu anasema wenye haki Mungu atawaokoa kwa mateso na kwa laana ambazo Ibilisi alikuwa ameinua.
Ndio. Yes.
Lakini wale wasio haki, wasiotenda mema, wasiomtegemea Bwana, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Anasema uovu utawaangamiza, dhambi mahali pale zitawaua, umaskini mahali pale utaweka chini, laana mahali pale itaweka chini, kifo mahali pale kitawameza, kaburi mahali pale itawafunika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake haki haikuonekana kwao, walimchukia Bwana, wakachukia matendo ya Bwana, wakapenda matendo ya dunia, wakapenda anasa za ulimwengu, wakapenda mahali pale kutembea katika dunia, lakini wakamwasi Jehova.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ndiposa Yeremia anasema yule mtu anayemtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mwenyezi Mungu anafananishwa na ule mtu aliye kule nyikani.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati mema inapotokea yule mtu mahali pale hataona.
Ndio.
Hivyo ndivyo yule anayemtegemea mwanadamu anakaa.
Yes.
Maanake kwa uovu wake ataenda kuangamia.
Ndio.
Wanaotegemea wachawi, wanaotegemea waganga, wanaotegemea majini mazingaumbwe, wanaotegemea mahali pale mambo ya dunia, Mungu mahali pale ataenda kuacha katika maovu yao, ili wakapata kuangamia, wakapata kusambaratika, ili mahali pale wakapata kuteketea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini mwenye haki ataenda kustawi, mwenye haki ataenda kuwa na matunda, mwenye haki mahali pale ataenda kunawiri, mwenye haki ataenda kuendelea, mwenye haki mahali pale atainuka, mwenye haki mahali pale ataenda kuangaza, mwenye haki mahali pale atakopesha wakati wa usiku wa mchana, na wakati wa usiku mahali pale ataenda kuhifadhi katika ngala zake.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake atakuwa na nyingi mpaka akose mahali pa kuweka, akapata mahali pale kuhifadhi katika ngala zake.
Amen. Amen.
Nasema mwenye haki mahali pale Mungu atamfadhili ili akapate kuwa na mazao mengi, ili akapate kuwa na matunda mengi, ili akapate kuwa na utajiri, ili akapate kuwa na mema ya Jehova, mpaka mahali pale akopeshe wenye nchi wakati wa mchana.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati wa usiku mahali pale akapate kuhifadhi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo ukapate kuwa wewe ni mmoja wao.
Ndio. Amen.
Haleluya. Wenye Mungu mahali pale atawapa uwezo wa kurithi baraka zake, atawapa uwezo wa kurithi wokovu wake.
Amen. Amen. Amen.
Wenye Jehova atawapa uwezo wa kurithi katika nchi, wa kurithi katika utukufu wake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Usije mahali pale ukajikwaa, usije mahali pale ukahangaika, usije mahali pale ukaona tauni katika anga yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake Jehova ataenda kuinua katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nilikwambia wakati wa juzi, wenye haki mahali pale wataishi kwa imani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wenye haki mahali pale hawataishi mahali pale kwa kudungwa madawa.
Ndio.
Wenye haki mahali pale hawataishi kwa ajili ya dunia.
Yes.
Hawataishi mahali pale kwa ajili ya ulimwengu.
Ndio.
Hawataishi mahali pale kwa ajili ya vile watu wanaongea.
Ndio.
Lakini kwa imani mwenye haki mahali pale ataishi. Na Mungu mahali pale atamuinua.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale atamkomboa.
Amen.
Yehova mahali pale atamsaidia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati kutakuwa na dhiki na vita na kuhangaika, Mungu atakuwa mahali pale akapata kumuinua.
Ndio.
Mungu atakuwa mahali pale akainua Mwokozi.
Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akapata kumsaidia.
Amen. Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Lakini wenye dhambi, wenye maovu atawaacha katika mikono ya maadui, ili wakapata kuteswa na maadui.
Ndio. Amen.
Wakati Israeli mahali pale alipomwacha Jehova na akajitengua katika miungu ya kigeni, katika miungu ya dunia mahali pale, naye Mungu akaoza katika mikono ya mfalme wa Mesopotamia.
Ndio. Yes. Ndio.
Yule mfalme mahali pale akaanza kuwatesa.
Ndio.
Yule mfalme mahali pale akaanza kuhangaisha.
Yes. Ndio.
Yule mfalme mahali pale akaanza kuwauza kwa mikono mahali pale ya waadui.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakafanyika mahali pale kuwa slavery.
Yes.
Asante Bwana majeshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake walikuwa wameshamwacha Bwana mioyoni mwao, wakategemea miungu ya dunia, naye Bwana akaoza katika mikono ya maadui.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akaoza katika mikono ya magonjwa.
Yes.
Mungu mahali pale akaoza katika mikono ya kifo na mauti, nayo kifo mahali pale ikaanza kuangamiza.
Ndio. Yes.
Lakini walipomulilia Jehova, walipomkumbuka Bwana Yesu Kristo, naye Mungu mahali pale akawahurumia, akainulia mwokozi mahali pale, alikuwa anaitwa Danieli.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Wakati mahali pale alipokuwa akiwatawala, akiwaongoza mahali pale, maandiko yanasema naye Mungu akawapa amani pande zote.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu mahali pale akawapa uponyaji, Mungu akawapa afya ndani ya mioyo yao, Mungu mahali pale akawasaidia, Mungu mahali pale akawatangulia, wakaona utukufu wa mema yake na wakaona baraka zake katikati ya nchi ya walio hai.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kitabu cha Waamuzi kifungu cha 3, asante Bwana majeshi, na mstari ni wake ni wa 7. Hapo ndipo walipomwacha Mungu, naye Mungu akawaacha, akawauza katika mikono ya mfalme wa Mesopotamia, akawauza katika mikono ya dhambi, akawauza katika mikono ya kifo na mauti, katika mikono mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Neno nikasema mahali pale wakateswa, wakahangaika, wakasumbuka, lakini wakati walipomulilia Jehova, wakati walipomrudia Bwana, naye Bwana akawahurumia na akawaregeshea neema yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati mahali pale unamlilia Bwana siku ya leo na kumrudia Bwana katika njia zake, Mungu mahali pale atakuinulia mwokozi mwenye mahali pale atakuletea amani, mwenye mahali pale atakuunganisha na baraka zako, atakuunganisha mahali pale na amani yako, hautalia wala kuhangaika tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini ukizidi kutenda maovu mahali pale, Mungu atakutesa, atakuacha kwa mikono ya watu wa dunia.
Ndio. Ndio.
Wale watu walitenda dhambi, Mungu akawauza.
Yes.
Haleluya! Kumbe Mungu anga anaachilia watu kwa mikono ya mataifa ama kwa mikono ya dunia, ili wakapate kuteswa na dunia.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Si mateso yote setani wange analeta mahali pale.
Amen.
Daudi anasema wenye maovu wataangamia katika uovu wao.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watasambaratika. Mungu atakubali warithi baraka.
Ndio. Ndio.
Mungu atakubali mahali pale warithi utajiri wake.
Yes.
Lakini katika uovu wao ataenda kuangamiza, ataenda kuanguza chini, ataenda kuwafunja funja.
Amen. Amen. Amen.
Lakini wenye haki ataenda kuwabariki na akapata kuwapa uwezo wa kurithi katika baraka zao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni taifa la Israeli walikuwa wameshamwacha Mungu.
Ndio. Yes.
Baada ya Mungu kuingiza katika nchi ya Kanaani, katika nchi mahali pale ya baraka, katika nchi ya uzima, katika nchi mahali pale ilikuwa na baraka, ilikuwa na maziwa na asali, nchi mahali pale ilikuwa na utajiri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakaenda wakamsahau Jehova, wakangeukia miungu ya kigeni, wakangeukia miungu ya Kanaani, wakaanza kujitabikia miungu sadaka zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naye Mungu mahali pale akawaka hasira, akawacha katika mikono ya watesi.
Ndio.
Neno linasema katika mikono ya mfalme wa Mesopotamia.
Amen. Amen.
Mstari wa 7.
Wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za Bwana,
Wana wa Israeli wakafanya maovu mbele ya Bwana, mbele ya macho ya Jehova, wakamsahau Bwana Mungu wao,
mbele za macho ya Bwana, na wakamsahau Bwana Mungu wao, wakawatumikia Mabaali na Maashitorethi.
wakatumikia Mabaali na Masorethi.
Kwa hiyo hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawauza kwa mikono na kuwatia mikononi mwa Kushani-Rishataimu
Kwa hivyo hasira za Bwana zikawaka, naye Bwana akawatia kwa mikono ya Kushani-Rishataimu
mfalme wa Mesopotamia.
mfalme wa Mesopotamia.
Na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushani-Rishataimu muda wa miaka 8.
Na wana wa Israeli wakamtumikia mfalme muda wa miaka 8.
Kisha wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli Mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu.
Kisha wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana akainulia mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kezia.
Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli.
Roho ya Bwana ikawa juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli.
Akatoka kwenenda vitani, na Bwana akamtia huyo Kushani-Rishataimu.
Akatoka na kwenda vitani, naye Bwana akatia maadui wote kwa mikono yake akawaangamiza. Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Au sema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema wakati unapotenda dhambi, wakati unapoenda nje ya njia za Mungu, wakati mahali pale unapochagua kuinamia miungu ya kigeni, Mungu hasira yake mahali pale wanga inawaka.
Ndio. Yes. Ndio.
Na wakati hasira Bwana inapowaka, wanga anakutesa, anakuacha, anakuuza kwa mikono ya wenye dhambi, ili wakapata kutesa maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa inasema katika mikono ya mfalme wa Mesopotamia.
Ndio.
Yule mfalme mahali pale alikuwa ni mfalme wa miungu, hakuwa anamjua Mungu wa Israeli ama kumtumikia mahali pale.
Ndio. Yes.
Sasa akaanza kuwatesa wale wana wa Israeli, wakakosa amani, wakakosa utulivu, wakakosa mahali pale kufurahia maisha yao, maanake aliwatesa usiku na mchana.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hivyo ndivyo naye Mungu anapoachilia wenye maovu, wanapoacha njia zake katika mikono ya magonjwa, katika mikono ya tauni, katika mikono ya laana, katika mikono ya visirani, katika mikono ya dhambi, katika mikono ya masikini, katika mikono ya kuhangaika, ili wakapate kuteswa na yale magonjwa, miili yao mahali pale ikapate kuteseka mpaka wakati watakaomlilia Jehova, naye Jehova akapata kuwasikia na akapata kuinulia Mwokozi atakayewaokoa katika mikono ya yale magonjwa, ili wakapata kupokea uponyaji na uzima, na wakapata kumtukuza Bwana tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Na nikasema walipomlilia Jehova akainulia Mwokozi.
Amen. Ndio.
Alikuwa mahali pale, alikuwa anaitwa Othnieli, naye Roho wa Bwana akawa ndani yake.
Yes. Ndio.
Roho wa Bwana mahali pale akawa juu yake, na wakati Wote alipo katika wana wa Israeli.
Yes. Ndio.
Mungu mahali pale akaachilia amani ikawatawala.
Yes.
Mungu mahali pale akawaendesha.
Ndio.
Mungu mahali pale akawalinda.
Yes.
Mungu mahali pale akawapa ushindi katika vita.
Ndio.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Walienda vitani wakashinda zile vita.
Ndio.
Maanake Roho wa Bwana alikuwa mmoja ile mtu alikuwa akiwaongoza.
Yes.
Maanake walikuwa mahali pale ameshamrejea Bwana.
Ndio.
Tunapoenda kuomba siku ya leo, kama kuna mahali ulikuwa umepotea katika njia za Bwana, nitakwambia Jehova akurejeshe katika njia zake.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya. Ili akuondoe katika mikono ya mateso na mahangaiko, ukapata na mikono ya magonjwa, katika mikono ya laana, katika mikono ya dhambi mahali pale, ili ukapata kumfurahia Bwana na ukapata kumtukuza Bwana.
Amen. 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 Amen.
Maanake wakati unapoteseka hauna uwezo wa kumfurahia Bwana.
Ndio.
Wakati umaskini mahali pale unakutesa huwezi kumsifu Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Neno likasema wenye waliokufa hawezi kumsifu Bwana, lakini walio hai ndio wako na uwezo wa kumsifu Bwana.
Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo Ayubu alivyosema, wanao kule kuzimu, wanaoshuka kule kuzimuni.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
They can't arise and praise the Lord, lakini walio hai hao ndio wako na uwezo wa kumsifu Bwana.
Amen. Yes. Ndio.
You have the power and the authority to praise your God.
Amen. Yes.
Wakati mahali pale Mungu amekupa afya, wakati Mungu mahali pale amekupa nguvu, wakati Mungu mahali pale amekuinua, wakati Mungu mahali pale amekubariki, kinywa chako mahali pale kinamsifu Bwana, kinywa chako mahali pale kinamwimbia Jehova.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mahali pale kuna shida, you can't praise God.
Yes.
Wakati mahali pale kuna maskini, you can't praise God.
Ndio.
Wakati mahali pale hauna fedha, you can't praise God.
Yes.
Wakati mahali pale katika magonjwa huwezi kupraise God.
Ndio.
Maanake mahali pale mwili wako unaumia, mwili wako mahali pale unangandamizwa.
Yes.
Na ndipo Daudi amesema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu mahali pale anamuokoa na kumsimamisha na kumthibitisha mahali pako imara, mahali pako na baraka zake, mahali pako na uzima wake, ili akapate kuwa na uwezo wa kumsifu Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Daudi akasema I was in the pit of darkness, mahali kulikuwa na utelezi, na nikiwa mahali pale nikamlilia Jehova.
Ndio. Yes. Ndio.
Katika Zaburi ya 40. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Daudi mahali pale akamlilia Jehova akiwa katika shimo ya utelezi, mahali pale angeweza kumsifu Bwana, angeweza mahali pale kumuinua Jehova, angeweza pale kutangaza matendo ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maana ile shimo ilikuwa na giza, ile shimo mahali pale ilikuwa na utelezi, ile shimo mahali pale ilikuwa na maji machafu, ilikuwa mahali pale harufu mbaya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Daudi mahali pale akangandamizwa, Daudi mahali pale akasukia kule kuzimu, akatamani mahali pale kukufa, lakini alipomlilia Jehova, Mungu akasikia kwa mmoja mbinguni, akainamisha sikio yake na macho yake, na akaona mahali Daudi alipokuwa, akanyosha mkono wa kuume, akainua Daudi na akamthibitisha katika mwamba ulio imara, akamwaga kile shimo ya uharibifu na akamthibitisha katika shimo na katika mwamba ulio imara, akathibitisha hatua zake na akaanza kutembea na yeye.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Biblia inasema akaweka wimbo mpya ndani ya kinywa chake ambao ni wimbo wa sifa za Mungu wake, ya kwamba Mungu amemuokoa na amemsaidia, Mungu amemponya, Mungu amemuinua, Mungu mahali pale amemtetea, Mungu mahali pale amemtendea mema, Mungu mahali pale ameshabariki moyo wake, ameshabariki nyumba lake, ameshabariki huduma lake, Mungu ameshabariki watoto wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Daudi mahali pale akawa na wimbo mpya ambao ni wimbo wa kumsifu Jehova, na akamsifu na akatangaza matendo ya Jehova.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana yake ni Jehova hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, nataka nikuombee mahali shetani alikuwa amekuweka, mahali maadui alikuweka, mahali pale umaskini ulikuweka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu mahali pale akuokoe na akuinue na akusimamishe mahali panapodhibitika, ili ukapate kuwa na uwezo wa kutangaza matendo yake, ukapate kuwa na uwezo wa kuimba sifa zake, ukapate kuwa na uwezo mahali pale ya kutangaza neema yake katikati ya nchi ya walio hai.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ukasema hakika Jehova anaokoa, hakika Jehova anafungua, hakika Jehova anabariki, hakika Jehova anatetea, hakika Jehova mahali pale anakomboa, hakika Jehova anaponya, hakika Jehova mahali pale anaregesha.
Amen. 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 Amen.
Mungu mahali pale anapenda wenye haki ili akapate kuwatendea mema.
Amen. Amen.
Nasema ukapate kuwa na wimbo mpya oh katika kinywani mwako ambacho Bwana Jehova anaenda kutia siku ya leo, ili akapate kuondoa mahangaiko.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Wakati Jehova anaweka wimbo mpya, ile wimbo ya mahangaiko inaondoka, wimbo ya utasa inaondoka, wimbo wa laana inaondoka, wimbo ya magonjwa inaondoka, wimbo wa maskini inaondoka, wimbo ya kuonewa inaondoka, na unapokea nguvu za kumtumikia Bwana katika haki na kweli, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
Nisomee katika hiyo kitabu cha Asante Bwana Majeshi, Zaburi ya 40 mstari wa 3. Na urudi mahali pale ulikuwa 37. Kuna mstari uko pale 37. Nataka ukapate kuusoma.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Mungu.
Akatia wimbo mpya ndani ya kinywa chake, nao ni wimbo wa sifa zake.
Ndio. Yes.
Anasema wengi wataona na watamwogopa Jehova.
Ndio.
Useme amen.
Amen.
Nisomee 32, 37 na 8. Nimalizie pale.
30.
2, 7 and 8.
Zaburi 37.
32, 7 and 8.
Sitara yangu kukuhifadhi na mateso, utanihifadhi na mateso. Utanizunguka nyimbo za wokovu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Rudia tena hiyo mstari.
Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso.
Ndiwe staa yangu, Utanihifadhi na mateso,
Na mateso. Utanizunguka nyimbo za wokovu.
Utanizunguka na nyimbo za wokovu.
Utanizungusha
Amen.
Nitakufundisha na
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe ndiye star, wewe ndiye ngome.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio inasema Mungu ndiye ngome.
Ndio.
He is the salvation katika maishani mwake.
Amen.
Anasema yeye ndiye ngome.
Yes.
Yeye ndiye kimbilio.
Ndio.
Na yeye ndiye wokovu wake.
Amen.
Wakati wa mateso na wakati wa shida.
Ndio. Amen.
Wakati wa dhiki na wakati wa kuonewa.
Amen.
Na baada ya kuwa ngome lake na wokovu wake, Daudi anasema anajua Mungu atamzungushia wimbo wa sifa.
Ndio. Amen.
Wimbo wa wokovu.
Amen.
Wimbo wa kumtukuza.
Amen.
Wimbo wa kumuinua.
Amen.
Katika njia zake na katika nyumba lake.
Amen.
Na katika huduma lake.
Amen.
Na baada ya hiyo Mungu atamfunza.
Ndio. Amen.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayo.
Nitakufundisha na nikuonyeshe njia utakayopitia.